Tumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika
Milele daima.
milele milele, hawatatikisika milele.
Daima. Daima. Milele daima.
Uthabiti unakupa, uthabiti wa moyo unakupa tumaini. Paulo na Sila wamewekwa gerezani, uthabiti wa moyo umewapa tumaini la kuendelea kumsifu Mungu na kumwabudu Mungu. Mungu akashuka. Lakini kilichoanza ni hiki, mateso. Sasa watu wa Mungu, yeye ndani kwenye mafuta, pokea, pokea hewa, pokea, pokea. Lakini huelewi vitu kama hivi. Uthabiti unakupa kumtumaini Mungu katika mazingira yoyote. Sema amen. Kitabu cha Warumi. Wewe ambaye ulikuwa nje, Warumi. Endelea. Tumaini.
Na tumaini halitahadharishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yenu.
Tumaini haliaibishi. Kutahadharisha maana yake haliaibishi. Haliaibishi. Kwa sababu pendo la Mungu limemiminwa ndani ya mioyo yetu. Haliondolewi kwa sababu ya dhiki, haliondolewi kwa sababu ya mateso. Lile pendo lililomiminwa ndani ya mioyo yetu linatupa kutumaini mpaka mwisho, linatupa uimara wa kusimama katika hali yoyote, iwe ni ya dhiki, iwe tunapelekwa mahali popote, lile tumaini linatupa kusimama na kuona Mungu bado yuko pamoja nasi. Kwa nini nakuambia hivyo? Hebu soma 92, 92 ili mtu wa Mungu nikupeleke mahali pazuri. Kitabu cha Zaburi 91 nafikiri. Siandike kwanza. Siandike. Ili nimalize kwa sababu tulikwisha kuomba kwa ajili ya watu wenye shida. 91. 91. Andika Zaburi ya 91. Sikiliza. Ukishashinda kwenye dhiki, ukishashinda kwenye saburi, ukishashinda kwenye tumaini, kinachofuata ni hiki. Zaburi ya 91 mstari wa 15 tu basi. Ataniita nami nitamuitikia.
Ndiyo.
Nitakuwa pamoja naye tabuni. Hebu sema nitakuwa na Mungu tabuni.
Nitakuwa na Mungu tabuni.
Sema nitakuwa na Mungu tabuni.
Nitakuwa na Mungu tabuni.
Nitamuokoa na kumtukuza. Nitamuokoa na kumtukuza. Ni wale walioshinda mitihani. Nitakuwa pamoja nawe tabuni.
Yes.
Mtihani kazi yake ni kupima imani yako. Jaribu kazi yake ni kupima kiwango cha imani yako. Maana tunashinda ulimwengu kwa kile kiwango cha imani tulicho nacho. Tunashinda kwa kiwango kile cha imani tulicho nacho. Tunabarikiwa kulingana na kiwango cha imani tulicho nacho. Usifikiri baraka zangu zitakuwa zako kamwe. Nategemea imani yako. Imani yako iko kwa kiwango gani? Sema amina. Sema amina. Nisikilize. Watu walioshinda wakainuliwa kiroho, yani kiimani, kiuchumi na kiafya, na jina lao likapata heshima duniani dunia nzima. Anza kuandika. Wa kwanza Ibrahimu.
Yes.
Kwanza Ibrahimu. Mwanzo 1, utasoma moja tu, maana sina muda, na wataja tu wachache. 22 Mwanzo mstari wa kwanza. Oh, hujafika, ngoja some mwenyewe.
Yes.
Ikawa baada ya mambo hayo, sema mambo hayo.
Mambo hayo.
Kuna mambo ambayo Ibrahimu aliyopitishwa na Mungu, akawa yote ameshinda. Sasa Mungu anasema katika ile 22 Mwanzo, anasema ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Abrahamu akamwambia, E Ibrahimu, naye akasema mimi hapa. Kuna mitihani aliyoipitia Ibrahimu ya kukaa miaka 100 hana mtoto. Sema amina.
Amen.
Mitihani.
Yaani ya kuambiwa utoke katika nyumba ya baba yako na mama yako, alikushinda. Nani ambiwa atoke kwenye nyumba ya baba yake na mama yake aweze kuwa anaweza kutoka kiharaka? Hamna. Ikawa katika mambo hayo aliyoyashinda, jaribu likamfuata tena, ambalo ndilo linakwenda kumkamilisha. Sema amen.
Amen.
Linakwenda kumuinua, linakwenda kumpa jina la baba wa imani. Unataka uitwe baba wa imani kirahisi tu? Hamna kaka yangu na dada yangu, hamna, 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 hamna. Hata waliosoma ndio wanasema haya, wale wakazi, ameshuka kwenye gari, wale wakazi eti ubebe sanduku yake. Mimi sikubebei kwa sababu nimeokoka. Ikawa baada ya mambo hayo, yani kwanza alichelewa kuzaa, akazaa. Baada ya kuzaa ikawa hayo yote aliyashinda. Swala la kutoa sadaka alishinda, swala la kutoa mafungu ya 10 alishinda. Yeye mwanzilishi wa fungu la 10. Lakini baada ya hapo tena unakuja mtihani mwingine wa kwenda kumtoa mtoto kwa sadaka. Bado mitihani anatembea nayo. Soma 17 hiyo hiyo, tuone kitu ambacho nachotaka kukuonyesha. Mstari wa 17, soma na ya mtu aliyeshinda. Ukishinda hubaki kama ulivyo, kaka yangu na dada yangu.
Yes.
Dada yangu na kaka yangu, hubaki ulivyo kiuchumi, kiafya, kiroho, kiimani, unatembea kifua mbele. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Tunaona kwa baba Ibrahimu aliposhinda majaribu yote, anakuwa baba wa baraka wa mataifa yote. Katika wewe utamiliki malango ya adui, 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 adui. Sasa wewe unataka umiliki malango ya adui, umeshinda wapi? Majaribu mangapi umeshinda? Mwenzio anatembea anashinda, anatembea anashinda, anatembea anashinda, anatembea anashinda. Mafungu ya 10 alishinda, sadaka alishinda, mpaka mtoto kumtoa sadaka alishinda. Anaambiwa hakika, hakika, hakika ukishashinda linakuja hilo neno. Lisome, lisome. Baada ya kushinda, soma hilo neno.
Mstari
Hiyo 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 hiyo.
17 hivi.
Kubaliana kushinda, unatembea na Mungu. Andika kama ukishashinda ni mambo, lazima utembee na Mungu. Tembea na Yesu, tembea na Yesu. Muulize mwenzio, unatembea na nani? Umeshinda mangapi ili utembee na Mungu? Ibrahim alitembea na Mungu kwa sababu alishinda majaribu yote. Alibarikiwa, alikuwa ni baba aliyebarikiwa kuliko wote. Huyo ni wa kwanza. Wa pili ni sio ni kaka yake, sio ni mdogo wake. Hawa watu ni mtu na ndugu. Tunakwenda kitabu cha Ayubu. Ayubu, Ayubu, watu walioshinda wakainuliwa. Nataka nikuonyeshe mifano ili somo langu likae vizuri. Huwezi kushinda huwezi ukawa kushinda. Barikiwa, sasa utacheza. Utapewa vitu vya Mungu, utapewa vidogo vidogo. Maana ndege wa angani hawalimi, lakini vyakula vyao havikangwi. Hawali wanachotaka, wanakula wanachoiba. Wanachoiba. Sasa na wewe utakula unachoiba. Maana mtembei na Mungu, sema amina. Kunguru anaiba, lakini hana gereza, hana mahakama. Halo? Au kunguru akiiba samaki wako hapo nje unakwenda kumshitaki, hana. Sasa hata wewe usipotembea na Mungu vizuri utakuwa kunguru. Maana ndio maana Yesu asema kunguru hawana mashamba, wanakula. Na wewe kama usiwe kama kunguru. Komaa. Sema amen.
Amen.
Komaa. Na mimi mwenzio nakaza mwendo. Nilikuwa sijui kuvaa suti, leo navaa suti.
Yes.
Tena sio za mtumba, za kutumbua. Sasa hivi nitakuwa natumbua zinazotoka Uturuki.
Yes.
Haleluya. Lazima tule mema ya nchi kwa sababu tumeshinda. Sema tunashinda na zaidi ya kushinda katika yeye atutie nguvu.
Ndio.
Sema haleluya. Wengine wamekaa, sikiliza somo lote hili na upako wote huu. Wengine wamekaa wanawaza, hivi kweli naweza nikatoboa? Mbona mchungaji unayosema nikishindwa kutoboa kwa mafundisho haya nitakwenda kupata chumvi. Pole.
Kwenda kupata maji pole, maana maji kununua hakuna shida, wala chumvi hakuna shida. Si Mungu, sio Mungu, sio mkutano. Sema amen. Lakini kutembea na Mungu, watu walioshinda wakanyanyuliwa ni Ibrahimu, ni Ayubu. Ayubu alipita, Biblia inamtaja kwamba wale ndio nini wanaitwaje? Mama alifundisha watu wenye misuli ya imani. Watu wakitunisha misuli hivi, shetani anaogopa. Oh, haleluya.
Amen.
Mwingine aliyebaki duniani atakuwa ni mbwambo. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Juzi nikafundisha somo la mitihani. Kuna kamtihani nilikokapata nyumbani kakubwa, sikasemi. Lakini nikasema kwa hiyo kumbe unafundisha kitu hapo hapo unapelekwa kwenye nini? Kwenye vitendo. Na nikako ni sio kadogo. Lakini nikakaangalia nikacheka nikasema niache niende na Yesu wangu, niache niende na Yesu wangu. Unafundisha mtihani, ukitoka hapo hapo unakuta mtihani nyumbani. Sema amen. Ibrahim, soma tu Ayubu mwisho wake. Mateso yote mnayofahamu, lakini mwisho wa Ibrahimu, wa nani? Wa Ayubu, tuangalie mwisho. Nataka nikutie moyo mtu wa Mungu, nataka nikutie moyo. Koma eneo Mungu alilokuweka, ikiwa ni kwenye kuomba, omba; ikiwa ni kwenye kuhubiri, hubiri. Tuangalie mwisho wa Ayubu katika watu ambao ni watu waliobarikiwa kwa sababu ya misuli ya imani. Misuli ya imani. Kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Ayubu. Ayubu mwisho 42.
Ndio.
Ngoja nikupe mistari, ni sehemu kubwa, sitaki hizo kubwa zitapotezea muda, maana muda hautoshi, muda hautoshi.
Ni ule wa 10.
Unaona wakumi utawafaa?
Ndio
Maanake mimi nilifikiri labda ni huo huo, sijui. Hebu tuangalie anaposema mwisho wa Ayubu. Ni wa 10 huo unafikiri? Soma.
anasema, kisha Bwana akamrejeshea Ayubu mali yake hapo alipowaombea rafiki zake.
Jaribu lilikuwa, ngoja tulia kidogo. Jaribu kubwa la Ayubu lilikuwa ni kuchukia watu waliomchukia wakati yuko kwenye mateso. Sijui umenielewa. Jaribu kubwa la Ayubu ili afanikiwe ni shetani alitaka achukie, awachukie wale waliomchukia wakati yuko kwenye mitihani. Nani amenielewa au nirudie tena? Mtihani wa Ayubu ilikuwa ni wale marafiki waliomwambia hivi, bado umeshikamana na Mungu, wewe umeshamwacha Mungu. Akasema nina marafiki wa nini? Wataabishaji. Sasa mwisho wa jaribu lake ni wale marafiki sasa kutumwa kwake tena, kutumwa kwake tena. Ningekuwa wewe ungesema ndio, mtakula joto la jiwe, mimi nishachomoa, ndio. Lakini wametumwa kwamba wakaombewe na Ayubu. Ayubu kweli akawaombea, akakubali kwamba hawa walikuwa si maadui, bali walikuwa ni marafiki, lakini kwa sababu nilikuwa kwenye chumba cha mtihani, lazima niushinde huo mtihani. Akawaombea. Baada ya kuombea, endelea.
Sasa ndipo wakamwendea ndugu zake wote wanaume.
Sikiliza, anainuliwa sasa. Sasa wanamwendea nani? Wale waliokuwa wako mbali na yeye. Hey, unapokuwa kwenye mitihani usitegemee baba yako atakuwa pamoja na wewe. Usitegemee wapendwa watakuwa pamoja na wewe. Maana chumba cha mtihani mtu haingii na baba, haingii na mpendwa, haingii na mchungaji, unaingia peke yako. Sema amina. Lakini mwisho wa kushinda kwenye chumba cha mtihani utaona baba yako anakujia, amebeba sadaka, yule anakujia, marafiki wanakujia, maana ulikuwa mwenyewe kwenye chumba cha mtihani. Lakini unaposhinda unakula na wengi. Haleluya! Wengi wanakutambua. Kwenye chumba cha mtihani ni wewe mwenyewe. Ukishashinda, watu wakija wamebeba kuku, wananiletea na kuku saa zingine nakula na mayai. Mungu awabariki sana watu wa Mungu. Msichoke kuniletea kuku na mayai. Sema amina. Sio kwamba nawaomba, nataka niwapeleke kwenye baraka za Mungu na nyinyi. Amina. Baada ya hapo
Anasema Wote waliojuana naye hapo zamani
Wote waliojuana naye hapo zamani. Hapo zamani wakati yuko kwenye mateso. Wakafanya wakaendelea.
wakala chakula pamoja naye katika nyumba yake, nao wakampa pole na kumliwaza kwa ajili ya mateso hayo, na kumliwaza
Wakampa pole na kufanya nini? Baada ya kufanya nini? Kushinda.
aliyoleta Bwana juu yake.
Endelea.
Kila mtu akampa kipande cha fedha na pete ya dhahabu, na kila mmoja. Basi hivyo Bwana akaubarikia huo mwisho wa Ayubu zaidi ya mwanzo wake.
Asante. Hivyo Bwana akabarikia mwisho wa Ayubu kuliko mwanzo wake. Kwa nini? Mwanzo ulikuwa mateso, mwisho ni kubarikiwa.
Aya.
Mwisho ni kubarikiwa. Sasa hebu niambie, ukishashinda mpendwa, nisikilize, wala hutapata shida. Wewe utakuja na kipande cha fedha, wewe utakuja na kipande cha dhahabu, wewe utakuja na kipande cha mhogo, wewe utakuja na debe la mchele.
Ndio. Ndio.
Maanake tayari Mungu analithibitisha neno lake.
Yes.
Nitainua watu kwa ajili ya maisha yako, na hata hutakataa, maana Bwana analiangalia neno lake ili apate kulitimiza.
Ndio.
Atakuinulia watu baada ya maisha yako. Hutalima kibarua tena, hutalima kibarua, hutachoma mkaa tena. Atainua watu, kila akija amebeba kipande cha dhahabu, amebeba julia la mahindi, amebeba julia la mchele.
Ndio. Ndio.
Piga makofi na vigelegele kwa Yehova. Natamani ushinde
Yes.
ule mema ya nchi, mpendwa brother, sister. Mwisho wa Ayubu akaubariki kuliko nini? Mwanzo, mwanzo, mwanzo. Kishindwa Waisraeli, nimalize. Waisraeli waliambiwa mnapelekwa kwenye nchi iliyojaa maziwa na nini? Maziwa na nini? Wangapi washakula asali ya Mungu? Lakini hebu nikuulize, ni wote waliokwenda kweli wakafika wakanywa maziwa na asali? Kwa nini? Kwa nini? Nakuomba usifie jangwani. Nakuomba usifie jangwani.
Yes.
Nasema sioni mtu wa kufia jangwani hapa. Kama uko hapa piga makofi kwa Yehova.
Yes.
Sioni mtu wa kufia jangwani hapa. Alivyo baba ndivyo watoto watakavyokuwa. Alivyo baba ndivyo watoto watakavyokuwa.
Yes.
Nimechoka kwenye uchungaji, kwenye uinjilisti.
Yeah.
Nimetembea na Mungu mpaka sasa hivi ni askofu mkuu kitaifa, ambapo na mimi nakutakia kwa jina la Yesu, tembea na Mungu, tembea na Mungu, utauona mwisho wako ni bora.
Yes.
Usiangalie mwanzo wako, angalia mwisho wako kwamba unamalizaje. Angalia mwisho wako unamalizaje.
Yes.
Utamaliza na kula mema ya nchi, utamaliza na kunywa maziwa na asali. Pigia Yesu makofi na vigelegele kwa Bwana. Mungu akaubariki mwisho wa Ayubu kuliko mwanzo wake. Kwa nini? Alishinda. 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 Nikuletee mmoja wa mwisho. Nikuletee mwingine wa mwisho aliyeshinda.
Ndio.
Okay, wengine tutawataja, ni wengi. Wengine tutawataja siku zijazo. Yusufu. Yusufu. Jaribu linakusababisha ndugu zako wote wakuone kichefuchefu. Sasa mtu akiona kichefuchefu eti anajipendekeza. Hivi ndugu zangu unajua hawanipendi. Wewe vipi wewe? Sikiliza maneno ninayokufundisha brother. Sikiliza maneno ninayokufundisha sister. Usijipendekeze pendekeze kwa ndugu zako. Utakula mema ya nchi.
Yes.
Nisikilize, nisikilize, utakula mema ya nchi. Biblia inasema ya kwamba mtu akitaka kunifuata
Ajikane.
amchukie baba mama na aichukie pia nini?
Nafsi.
Nafsi yake. Wanajipendekeza, jamani, wazazi wangu hawanipendi, lakini wewe ni mtakatifu, hakuna chochote unachowakosea. Biblia inakusema waheshimu baba yako na mama yako, lakini huwezi kumheshimu shetani naye akakuheshimu kamwe.
Kweli.
Sema amen.
Amen.
Sasa wewe jikombe tu. Najua baba yangu nikimpigia simu hata hapokei. Majibu anayonipa ni ajabu. Mwambie sawa, endelea kumwombea. Chanja na Yesu.
Yes.
Chanja na Yesu.
Ndio.
Baraka zako haziko kwa baba, baraka zako ziko kwa Baba wa mbinguni.
Yes.
Wewe ni mzao mteule, uko mfalme. Wewe ni mzao mwingine, piga na makofi kwa Yesu. Wewe ni mzao mwingine.
Sema amina. Sasa umekuta baba hakupigii simu. Ukikupigia unasema anakuambia mtafutie baba yako mwingine, mwambie wala sina baba mwingine. Wewe si ndio unajua mimi ni mwanao sio mwanao. Kwa hiyo mtafutie huyo baba mwingine. Maana anayejua mimi ni mwanao ni wewe. Sema amina. Kama mama ana mipango yake mingine, wewe ndiye niambie. Sema amina. Nilikuwa na jaribu la mama, mamangu mzazi. Biblia inasema adui wa mtu ni yule wa nyumbani kwake. Kokote nikashinda. Yaani kote nikashinda, kwa ndugu, kwa marafiki nilishinda. Jaribu likawa kwa mama. Yaani mengine sitaweza kusema maana utafikiri ni uongo. Nahubiri hapa madhabahuni, mama yangu yuko pale, wakati tuko pale. Anakuja mpaka hapa mbele. Anasema mwanangu ananong'oneza, naomba nipeleke toilet. Eti niache kuhubiri nipeleke mama toilet, watu wa mashemasi wapo, wajukuu wapo. Nakwambia ukweli kabisa. Nikamwambia mama sikiliza. Najua shetani ndiye anaye Unajua shetani akiingia ndani ya mama yako, usimuone shetani ukambembeleza. Hapana, mama unampenda, mama unamheshimu, lakini shetani haheshimiwi wala kukupewa kumpenda shetani. Ndio maana Yesu akamwambia shetani, rudi nyuma, sio pepo, rudi nyuma. Mimi na haja na pepo, mimi na haja na baba yangu. Shetani kaa pembeni, sikusemei maneno mazuri. Kamwambia bibi zangu si wako pale, akina Sheri, akina Joshua, akina nani? Nilitaka wewe. Akamwambia sipati nafasi hiyo, hamna. Nafasi hiyo hamna. Unaona ameingia mpaka kwenye ibada. Sasa wewe ukifika nyumbani sasa uone utakavyopigwa. Mwanangu, hivi kweli ni mimi nimekuzaa? Namwambia yeye, wewe ulinizaa. Nionyeshe mwingine aliyenizaa mama. Sema amen.
Amen.
Siku moja akatokea mchungaji akaniambia, ni ndugu yangu. Akaniambia hivi mama yako kwa nini anakuchukia kuliko watu wote? Akaja akaingia kwenye ndoa kama akasema, hivi unajua kwamba Flora ni mchawi, amekuloga. Maana unampenda kuliko Flora kuliko mimi. Nikamwambia ni kweli kabisa. Kama ameniloga sijui. Tena akanipa jina, akaniambia kuna mtu mmoja kule nyumbani anaitwa Kaputura. Yeye ndiye mchawi wa kuloga watu ili ndoa wanaume wawe mazezeta. Kwa hiyo labda na Flora amekuendea kwa Kaputura. Nikamwambia wacha aniendee. Acha mchezo, acha mchezo, tumeshinda. Wale tunatembea vifua mbele hivi. Ni jinsi gani unavyoweza kumtetea mkeo mbele ya jaribu la baba yako na mama yako? Maana kuambiwa mtakufa njiani, mpaka kifo kiwatenganishe, baba kwake, nyinyi kwenu. Lakini mke na mume mpaka kifo kiwatenganishe. Jinsi gani unavyoweza kumkinga mkeo? Na mkeo ameokoka, lakini unaambiwa huyu ni wizard. Huyu ni wizard kana kuloga. Na tumemwona akiloga. Sasa kama kukomaa kiroho unaanza kuingia kwa mkeo. Unajua wewe mke nimeambiwa kumbe unaniloga. Alafu pishane tu kidogo. Yale mawazo ya kwamba umelogwa yanakujia. Najua inawezekana kweli. Na kiroho chako chote. Inawezekana najua labda Flora kweli kaingia huko church. Alafu siku moja akanikuta nafua nachota maji akasema, bora. Hivi kweli kule nyumbani kweli kwetu uonekane wewe mnachota maji. Si umeendewa kwa Kaputura? Nikamwambia sio Kaputura, labda kaniendea kwa Kaputura Yesu. Labda kaniendea kwa Kaputura Yesu. Kaputura Yesu ndiye kaenda kwake. Amenifinyanga, sema amen. Nafikiri majaribu kama hayo, kaka yangu na dada yangu, yote utashinda, lakini kwa baba na mama. Baba yangu alikuwa sio mbishi, mama. Alafu mama ndiye. Alafu unampa kila kitu, lakini anasema sikiliza neno alilozungumza, maana amelala, na nashukuru alilala akiwa ameokoka. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Kila anachotaka nimpe, ninampa. Lakini unasikia jibu alilonipa. Akiniambia mwanangu niletee hiki, namwambia hiki hapa. Mwanangu niletee hiki, namwambia hiki hapa. Siku ya mwisho nimemletea kitu ambacho anachotaka. Akanitazama. Anasema anakuanzia hapo anachukulia chini. Akaniambia nakucheka mwanangu. Hivyo nafikiri unanipenda, unanipenda tu hapa lakini hapo unipendi. Hivyo hivyo siongezi wala sipunguzi. Anasema unanipenda kwenye hivi vitu, lakini moyo wako haunipendi.
Nikamwambia mama, mambo ya moyo unayajua wapi wewe? Mama, mambo ya moyo unayajua wapi wewe? Kweli nilimwambia hivyo. Sema amen.
Amen.
Sasa mimi na mimi ni jeuri. Sema mimi ni jeuri. Siku moja tukafanya mkesha pale nyumbani wa wazee wa kanisa, maana hatujakuwa pale, tulikuwa turuhusiwi mara nyingi. Nikamwambia wazee wa kanisa na viongozi, mje tufanye mkesha wa kufanya mambo yetu. Nikamwambia mama, sasa ukalale, tuna mkesha wa viongozi. Mama akaniambia, na mimi ninataka nikeshe na nyinyi. Au unaniona mimi shetani nini? Mimi unaniona shetani? Nikamwambia hapana. Huoni kwamba hata wajukuu zako wameenda kulala? Baadaye nikamwambia kalale mama. Basi akalala. Hapo mkesha ulianza. Baadaye mkesha ukaanza, tukasifu, tukaabudu, tukapanga mipango yetu. Sasa nikafika mahali, ni ushuhuda, sema ushuhuda. Asubuhi toilet iko mbali, iko kama pale. Nikakuta mama amekaa hapa. Amekaa mahali ninapotakiwa kupita kabisa. Amekaa hapa karibu kwenye lango la uzuri. Amekaa hapa. Aliponiona pale akalia. Akalia, yuko hapa. Amefanya hivi. Analia. Sasa mimi kwa sababu ni jeuri wa Yesu, nikapita pale. Sikumwambia unalia nini, nikaenda chooni, nikarudi. Sasa na yeye ana ujasiri wa shetani. Usifikiri kwa shetani ana ujasiri, akanisimamisha. Akaniambia, kwani huoni nalia? Tumekutana wote miamba. Huoni nalia? Nikamwambia unalia nini mama? Sasa wewe umepita hapa, kwa nini hukuniuliza kwa nini nalia? Nikamwambia haya mama, kwa nini unalia? Ndio akanijibu akaniambia, hivi kweli mwanangu umeniona mimi ni shetani? Nikamwambia kwa nini mama? Hivi jana kweli unanifukuza eti nyinyi mmekuwa watakatifu, mimi ni shetani, nisifanye ibada na nyinyi? Nikamwambia mama, ule mkesha ulikuwa ni wa viongozi, wewe ni kiongozi. Unaniambiaje? Akateremsha sauti, nasema hivi. Nikamwambia ulikuwa ni wa viongozi, huoni babu zako wote walienda kulala? Kwa hiyo wewe ndio maana nikakuhurumia. Akafuta machozi. Kumbe ulikuwa viongozi. Nikamwambia ni wa viongozi, sio wa kwako. Lakini amelia, anameniambia wewe unaniona mimi ni shetani. Alafu mimi nilivyojeuri, baadaye kumwambia mama unalia nini? Nikapita tu. Sema unioni ninalia? Kamwambia hiyo, sinajua unalia. Sasa msikilize, kuna majaribu kama hayo ukiyashinda, na ninakwambia mama mwisho wake alinibariki, akasema sijaona mtoto kama wewe, maana alitamka maneno mazuri. Mwisho wa Ayubu ukawa ni bora kuliko mwanzo. Nilianza na mama vibaya, lakini nikamaliza vizuri na mama. Pigia Yesu makofi. Nitakuwa adui wa adui zako, nitakuwa mtesi wa wanaokutesa. Sema amen, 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 amen. Wengine tuache. Yusufu, Rubeni, akina nani wale? Wanasema haka kajamaa haka, kumbe ni kitu ambacho Mungu alichokiweka, imani aliyoiweka, baraka alizoziweka ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa shemeji akaniambia, katika familia yenu yote anayekuchukia, yaani mama anayemchukia ni wewe kuliko wote. Nilimjibu na nimesimama kwenye madhabahu, ni kwa sababu ya ile imani yangu, ni kwa sababu ya hii imani yangu niliyo nayo ndio inayoleta shida kwa shetani. Kwa hiyo majaribu yote unayoyapitia ni ya kupima imani yako, umefikia kiwango gani cha imani ya kumtetea Yesu Kristo. Simama hapo ulipo. Hatutasoma habari za Yusufu, muda umekwenda. Wacha nasikia Roho Mtakatifu akisema somo litaendelea, jinsi ya kushinda majaribu, mitihani yanakufanya kuendea baraka zako, kuendea mafanikio yako, kuendea hatima yako. Simama hapo ulipo.